Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa kwa ajili ya tukio hili muhimu kwa taasisi zetu lenye kuleta tija kwa wanachama wetu na wananchi wote kwa ujumla. Ni fahari ya PSSSF na Benki ya Azania kukutana pamoja hapa siku ya leo kwa ajili ya uzinduzi wa huduma adhimu ambayo ina lengo la kuwawezesha wanachama na wananchi kwa ujumla kuweza kumiliki nyumba kwa utaratibu wa kulipa kidogo kidogo. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa wote, tunafahamu taasisi zetu hizi zina dhima ya kuhakikisha tunaendana na azma ya serikali ya kutekeleza kwa vitendo malengo yaliyomo kwenye Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 na vipaumbele vya Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 inayohimiza kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za afya, elimu, maji, umeme na makazi vijijini na mijini, ambayo lengo lake kuu ni kustawisha maisha ya kila Mtanzania. Ikumbukwe kwamba mfuko wa PSSSF kupitia jukumu lake la kisheria la uwekezaji umeendelea kutekeleza miradi ya kuuza nyumba za gharama nafuu pamoja na viwanja vya makazi. Madhumuni mahususi ya miradi hii ni kuwawezesha wafanyakazi ambao ni wanachama wa mfuko pamoja na Watanzania kwa ujumla kupata makazi bora na salama kwa kununua nyumba na viwanja vilivyopimwa kwa kulipia kwa njia rafiki ikiwemo mikopo ya makazi, yani mortgage loans. Aidha, mradi wa nyumba za gharama nafuu upo katika mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro, Shinyanga, Tabora, Mtwara na Iringa. Vilevile mradi wa viwanja vya gharama nafuu upo katika mikoa ya Ruvuma, Kagera, Tabora, Iringa, Katavi, Morogoro, Dar es Salaam, hii ni Kigamboni kule Kimbiji, Rukwa, Lindi na Mtwara. Kwa sababu hii, ninapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru Benki ya Azania, mkurugenzi mtendaji na timu yako kwa kuwa wa kwanza kuonesha utayari wa kushirikiana nasi na kukubali kutoa mikopo yenye riba na masharti nafuu na hivyo kutekeleza azma ya serikali ya kuongeza idadi ya wafaidika wa mikopo kwa ajili ya makazi. Pia kupunguza mzigo wa riba kwa kuendelea kushusha viwango vya riba hadi kufikia kiwango cha 10% kwa mwaka, ambacho ni kiwango nafuu sana ukilinganisha na viwango vilivyoko sasa sokoni. Nyumba na viwanja hivi vinapatikana kwenye mikoa tofauti nchini, ambapo utaratibu wa kuviona, kuomba na kutoa mikopo utaratibiwa kwa ushirikiano kati yetu sisi PSSSF pamoja na Benki ya Azania na benki zingine ambazo zitajitokeza hapo baadaye. Kwa kuzingatia idadi ya nyumba na viwanja, mikoa ambayo nyumba za miradi zipo ni Dar es Salaam, eneo la Chanika kule Buyuni, ambalo lina jumla ya nyumba ambazo bado ziko wazi, ziko sokoni 106. Morogoro, eneo la Lukobe kuna nyumba moja iliyobaki. Tabora, eneo la Usule kuna nyumba 25. Mtwara, eneo la Mang'amba nyumba 6. Shinyanga, eneo la Ibadakuli kuna nyumba 46 na Iringa eneo la Mawelewele kuna nyumba 8. Aidha, nyumba ziko za aina nne zenye ukubwa tofauti kuanzia nyumba za vyumba viwili hadi vyumba vinne. Bei ya nyumba ni kati ya shilingi milioni 36 hadi shilingi milioni 61. Hii inategemeana na aina na ukubwa wa nyumba husika. Bei hizi zimejumuisha kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Vile vile makubaliano haya na Benki ya Azania ni pamoja na uuzaji wa viwanja kwa njia ya mkopo ambavyo vinapatikana kwenye mikoa ya Ruvuma kuna viwanja 128, Kagera viwanja 192, Tabora tumebakiza kiwanja kimoja, Iringa viwanja vinne, Mpanda Katavi kuna viwanja 50, Morogoro tumebakiza kiwanja kimoja, Singida kuna viwanja 211, Dar es Salaam eneo la Kigamboni kule Kimbiji kuna viwanja 87, Rukwa tuna viwanja 94, Lindi tuna viwanja 70 na Mtwara tuna viwanja 30. Viwanja hivi vina hati na vina ukubwa wa kati ya mita za mraba 450 hadi mita za mraba 1500 na vinapatikana kwa kati ya shilingi 2500 hadi shilingi 15,000 kwa mita za mraba, na hata hivyo mfuko bado una uhuru wa kuuza kwa muuzaji mwingine. Miongoni mwa maeneo yaliyoonyesha mafanikio katika utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025 na Ilani ya Uchaguzi ya chama tawala 2020-2025 ni kuendelea kushuka kwa riba iliyokuwepo kati ya asilimia 21 hadi 23, 21 hadi 23 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia kati ya 13 na 18 mwaka 2020. Ndugu wageni waalikwa na wanahabari, PSSF na Benki ya Azania tumekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha azima hii inatekelezwa kwa vitendo, ambapo kupitia makubaliano haya wananchi watafaidika kwa kukopeshwa nyumba na viwanja kwa riba ndogo ya asilimia 10 kwa mwaka, na hivyo kuimarisha na kuweka mazingira wezeshi kwa wananchi walioko maeneo yote nchini ili wawe na makazi bora na kutimiza kauli mbiu ya serikali, nyumba bora kwa wananchi wote inawezekana. Makubaliano haya yatamwezesha mkopaji kulipia mkopo wake taratibu huku akiendelea kutimiza majukumu mengine ya kimaisha. PSSF na Benki ya Azania zimeenda hatua zaidi ya kuhakikisha kwamba tunawalinda wakopaji dhidi ya majanga kama vile moto, mafuriko, kimbunga na majanga mengineyo ya kibima kwa kipindi chote cha marejesho ya mkopo ili kulinda thamani na usalama wa uwekezaji ambao umefanywa. Benki ya Azania imeshaandaa utaratibu wa kibima ili kuwalinda wakopaji dhidi ya majanga hayo kwa kushirikiana na ABL Bank Assurance Agency. Ndugu waalikwa, mteja atakapokamilisha malipo ya mkopo wake atakabidhiwa hati yake na nyumba na Benki ya Azania.
Awali ya yote, kabla sijasonga mbele, nami nitumie nafasi hii pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa siku ya leo ambapo tunaenda kufanya uzinduzi wa kitu kikubwa kama ambavyo mkurugenzi mkuu wa PSSF ameelezea kwa kina. Lakini kwanza kabisa nianze kwa kutoa pongezi kwa mfuko wa PSSF ambaye pia ni mmiliki mkuu kama alivyosema kwa asilimia zaidi ya 51 wa Benki ya Azania kwa kubuni huu mradi mkubwa ambao mimi nasema una tija kubwa sana kwa taifa letu, kwa wanachama na wasio wanachama wa PSSF. Ndugu waandishi wa habari, napenda niwahakikishie Watanzania wanaokuja kuomba mikopo ya ununuzi wa nyumba au viwanja kuwa sisi Benki ya Azania tuko tayari kuwahudumia, kwani jambo hili tumekwisha lifanya kwa uzoefu mkubwa. Na kama mkurugenzi mkuu wa PSSF alivyokwisha ongea, mikopo hii inatolewa kwa asilimia 10, ni riba ambayo ni ndogo kabisa, na ninyi msaidie kuisambaza taarifa njema kama hii, na ambapo urejeshaji kwenye upande wa mikopo ya nyumba itakuwa ni kwa kipindi kisichopungua miaka 15, wakati urejeshaji kwenye upande wa viwanja utakuwa ni kwa kipindi kisichopungua miaka 2. Kwa hiyo mtu anakuwa na muda wa kutosha kabisa kuweza kurudisha makato kidogo kidogo, huku akisubiri kupata hati yake mwishoni atakapokuwa amemaliza mkopo, lakini anaweza akawa tayari anakaa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.